Mambo shwari, kwema.
Ha, poa, mambo. Kwema.
Kwa nini sasa unacheka kwa dharau?
Si hapo ananicheka bodaboda, namwambia unanichekea nini? Mimi najiamini, kwani nikivaa na nini hii jezi siruhusiwi kuingia wana Yanga wakiwa wanacheza?
Ah, unaruhusiwa.
Sasa
Bana kucheka kwa sababu hujaambua kitu msimu huu.
hata kama sija kitu, huu ni msimu tu, umeshasema msimu tayari, lakini msimu wetu ukifika tutafanya na sisi.
Umempongeza shost yako.
Yaani kwanza ile tulivyopiga bao la pili akaanza kulia, mimi ndo nikampa kitambani ajifutefute machozi, maana mashabiki wa Yanga sisi tumeanza kumzoga ile furaha, tukaanza kumsema yaani kwanza anajiaminije, anakuja na t-shirt yake ya Simba ambao huko washafeli saa hii, hata hawajui wanaelekea wapi, washapinda huko. Yaani mimi naona mashabiki wote wa Simba wahamie Yanga, kwa sababu saa hii habari ya mjini ni Yanga. Simba ishakufa, hamna Simba tena.
Wivu unaruhusiwa kama sio mbaya. Unamwonea wivu
Siwezi kumwonea wivu. Alafu mimi mwenyewe najiamini. Yaani wivu kwangu ni mwiko, cha kwanza. Cha pili, huu ni wakati tu, itafikia zamu yetu.
misimu minne.
Hata kama.
Umempa pole yani ya kutoambua kitu.
Mimi nimempa pole na namkaribisha Yanga. Yaani tunamkaribisha kwa mikono miwili, akaribie sana Yanga kwa sababu Simba haimfai. Simba haina jipya tena.
Karibu hiyo umeisikia?
Labda wewe na milioni 2.
Ah, karibu kwa milioni 2 unaingia. Hivi hivi karibu kavu kavu. Mkono mtupu wa ulambo.
Hapana. Milioni 2 cash weka hapo. Navua jezi. Mna hela nyie?
Umesikia paredi ya kesho ni bara na visiwani, umesikia?
Hela. Hata iwe wapi? Hata iwe nje ya nchi. Hii siwezi kuiacha.
Lakini karoho kanauma.
Msimu tu.
Haya, leo umeenjoy na nani? Mzize kafanya balaa Pacome, umeona vitu.
Nashukuru Mungu kama wamenikatia tiketi, nimeingia VIP. Nahisi kama ningekuwa nimekaa kawaida, ningekuwa na tafulani sana. Japo ile goli la pili liliniuma, chozi linitoka.
Kwa nini?
Nijisikia tu vibaya.
Sasa sikafungwa Singida, wewe waumia nini?
Hata kama ni Yanga wafunga. Ni Yanga.
Wanasema tunatakiwa tusikae mbali na mashabiki wa Yanga kipindi hichi. Wa Simba kipindi hichi kwa hali walionayo.
Kwa kweli mashabiki wa Simba sasa hivi kwa hali waliokuwa nayo ni watu ambao tunafaa tuwatie moyo na tusiwaseme, na ndio maana mimi nikamwambia okay, sitakuacha nyuma. We siku ukijisikia kuhamia Yanga utakuja, ila kwa sasa hivi sikuforce. We twende tu ukaone mazuri ambayo sisi tunafanya sisi Yanga. Kashuhudia mwenyewe, machozi yakaanza kumtoka. Badala atushukuru sisi, sasa ndo tumekuwa mabingwa, ndo tunaongoza nchi hii, ndo tumeishika. Yeye anaanza kulia, anaonea huruma Singida.
Mwanadamu ana ukomo wa kuvumilia. Bado kiwango kile cha mwisho cha uvumilivu juu ya haya yanaendelea katika timu yako haujafika.
Nimemwambia aweke milioni 2 hapo.
Asanteni sana.
Haya, asante.